Fanya wema, fanya wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaofanya wema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa ambao watakuwa na sifa hii ya kufanya wema, basi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa ofa, huwapa sifa. Miongoni mwa sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa wale ambao watakuwa wanafanya wema, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwainua daraja watu hawa, wanakuwa daraja yao tofauti na watu wa kawaida. Na nyinyi ni mashahidi, mkiyatizama maisha yetu, ukimwangalia mtu ambaye anakuwa anafanya wema na yule asiyekuwa anafanya wema, unaona kama huyu kabisa daraja yake iko juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala humtukuza, huliinua jina lake, huinua utajo wake mtu huyu ambaye atakuwa anafanya wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala humnusuru yule ambaye atakuwa anafanya wema, ihsan, katika shida zake zote, basi atamtatulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile anafanya wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa mwisho mwema mtu ambaye atakuwa anafanya wema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia kule kuondoka kwake hapa duniani kunakuwa ni kuzuri, na anatajwa vizuri, anazungumzwa vizuri. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe nguvu na uwezo za kuweza kutenda wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya wema. Hebu tujiulize, hawa wanaofanya wema ni kina nani? Ili hapa tukiondoka leo tuwajue, na sisi hizo sifa tuzichukue, tuishi nazo ili tupate mafanikio, ili tupate hizo radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu wanaofanya wema ni kuwafanyia wema na ihsani jamaa zako, ndani ya nyumba yako, lakini pia jamaa zako wa karibu, ukoo wako unatakiwa uwafanyie wema, uwaunge, uwasaidie wanapokuwa na shida. Hii ni moja katika namna ya kufanya wema, na hii ni moja ya namna ambayo itakufanya wewe daraja yako ipae juu.